11. Kwa hiyo leo tunatokea aya ya 12 katika sura hii Suratu Zukhruf, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea ukubwa wake na uwezo wake ili watu wamtambue kwamba ndo anayefaa kuabudiwa. Yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea ili watu waweze kutambua na kuelewa mfanyaji wa haya yote ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na kwa hiyo ndio ambaye anapaswa kuabudiwa, na vile vyote vinavyoabudiwa kinyume naye havistahiki, havina sifa hiyo, na ni kosa kubwa na ni ushirikina, kosa ambalo mpaka mtu ikitokea anakufa hajatubia na kuacha tabia hizo za kishirikina, basi anakuwa ameangamia. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde. Aya 12, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea walladhi khalaqa al-azwaja kullaha, na yeye ndiye ambaye kwamba ameumba viumbe wote. Walladhi, na yeye ndiye ambaye kwamba khalaqa al-azwaja kullaha, aliyeumba viumbe wote vya aina mbalimbali. Wajaala lakum, na akawawekea kwenu ninyi, minal fulki, majahazi, wal an'ami, wanyama, vitu ambavyo kwamba matarkabuna, mnavyovitumia kama usafiri, mnavipanda kwa ajili ya usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hayo yote ameyaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amefanya hivyo litastawu ala dhuhurihi, ili mpate kukaa kwa kutulizana katika migongo ya viumbe hao hivyo, ikiwa wanyama, ikiwa majahazi na vyombo vingine ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwekea wanadamu kwa ajili ya kusafiria. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, kisha mkazikumbuka neema za Mola wenu. Idha stawaitum alaihim, takapokuwa mmekaa sawa sawa. Na hapa ndio tunapata mafundisho ya dua, ingawa wengi huwa hatuzisomi. Dua ya safari imefundishwa katika Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuelekeza pia. Kisha kaa katika sawa katika chombo cha usafiri, takulu, mkawa mnasema subhana alladhi, ametakasika yule ambaye kwamba sakhara lana hadha, aliyetudhalilishia chombo hiki, ikiwa gari, ikiwa jahazi, mashua, boti na kingine chochote, mnyama. Kwa sababu lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala kukidhalilisha, akiwa mnyama au chombo chochote kingine, mwanadamu hawezi kukikabili, haswa kwa wanyama. Kwa mfano, mnyama akatulia akapinda magoti, wewe ukampanda kama farasi, kama ngamia, basi ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anamfanya mnyama yule awe tayari, na akiamua kuchechamaa basi hatari yake mtaiona. Hata majahazi Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoona katika Sura Shura kule wakati tunamalizia, anasema katika jumla ya uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, aljawari fil bahri kal a'lami, ni kuweka majahazi katika mabahari kama milima yalivyokuwa mikubwa, ambavyo ikawa vinatembea. Na akitaka Allah subhanahu wa ta'ala yuskinu rih, anaweza akafanya upepo, bahari ikatulia, vyombo vikanyamaza, haviendi, au akavipindua biadlihi wa fadlihi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akavidhalilisha viumbe hivyo, alafu ninyi ndio mnamuomba Allah subhana alladhi, ametakasika yule ambaye kwamba sakhara lana hadha, aliyetudhalilishia, aliyetuepesishia kiumbe hiki tukaweza kupanda, kama ni jahazi, kama ni mnyama. Wama kunna lahu muqrinin, wala sisi hatukuwa na uwezo huo wa kuweza kukicontrol na kukidhibiti. Na ndio maana kifika baharini kama vyombo vya baharini, vya juu, vya angani, hata vya nchi kavu, hali ikishabadilika, hakuna mtu, huwezi kumlaumu dereva wala baharia wala nahodha wala nani. Kila mtu anampigia kelele Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anajua ndiye yeye ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayeweza kuleta nusura hiyo. Kwa hiyo hakuna, sisi hatusingekuwa na uwezo huo bila wewe Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutuwezesha tukapanda juu ya chombo hiki. Wa inna, na hakika yetu sisi, ila rabbina, kwa Mola wetu, la munqalibuna, ni wenye kurejea, ni wenye kurejea, tutarejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, baada almaut fayujazina, baada ya kufa tutarejea na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa. Kwa hiyo unasoma dua, unatoka sehemu moja unaenda nyingine, unajikumbusha kwamba ipo siku, yani ni kuonesha namna gani kwamba Muislamu anavyotembea, basi hata upo kwenye usafiri unajikumbusha katika safari yako hiyo kwamba utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utachukua tahadhari zote na kuchukua na kufanyia kazi maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake. Ndio maana unajikumbusha hapa mwanzoni kabisa kwamba inna ila rabbina la munqalibun, hakika sisi kwa Mola wetu tutakuwa ni wenye kurejea. Kwa hiyo pamoja na unasafiri kutoka mji mmoja pengine kwenda mji mwingine, pengine unaenda mji mgeni kabisa mpya, hakuna anayekujua. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwenda kufanya machafu au mabaya yoyote au dhulma eti kwa kisingizio hakuna anayekuona. Unajikumbusha kwamba ipo siku utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hiyo katika safari yako hiyo itaepukana na dhulma na maasi na kila aina ya machafu na makatazo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, na utachukua na kujipamba na mafundisho na maelekezo yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dua inasoma, inatakiwa isome mtu ukipata katika chombo chochote cha usafiri, ikiwa baskeli, ikiwa Vespa, ikiwa bajaji, ikiwa bodaboda. Salama akatuongezea dua hii mashuhuri kabisa kwamba unapokuwa katika chombo cha usafiri ukikaa, basi mtu aseme kama ambavyo kad dhakara al-Imamu Ibn Kathiri, ametaja Imamu Ibn Kathiri inda tafsirihi li hadhihi al-aya, wakati akitafsiri aya hii, jumlatun min al-ahadithi, aina mbalimbali za hadithi, katika hizo ma rawahu Muslim wa Abu Daud wa An-Nasa'i, iliyopokewa na Imamu Muslim na Imamu Abu Daud na An-Nasa'i rahimahumullah, an Abdullah ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alikuwa Mtume alikuwa idha rakiba rahilatahu, akipanda chombo chake cha usafiri, kabbara thalatha, anatoa takbira mara tatu. Unapopanda kama baskeli, kama bodaboda, kama abiria, kama wewe mwenyewe, kama jahazi, mashua, basi kwanza unatakiwa utoe takbira mara tatu, sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halafu baadaye thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam husoma dua hii, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Thumma yaqulu, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam huendelea kusema, Allahumma, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, inni as'aluka, mie nakuomba, fi safari, katika safari yangu hii, hadha, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, nakuomba katika safari yangu hii, albirra wattaqwa, nakuomba unifanyie niwe mwema na pia niwe mcha Mungu kwa kukuogopa. Takuwa bimaana kuwa mcha Mungu kwa kutekeleza awamiri zako na kuacha makatazo yako, pamoja na kwamba niko safarini. Wa minal amali ma tarla, na pia uniwezeshe kufanya amali ambayo unayoiridhia. Allahumma, ewe Allah, hawina alaina, tudhalilishie, tufanyie wepesi kwetu sisi safari hii, safari iwe nyepesi na iwe fupi. Watwi anna albu'da, na tupunguzie urefu wa safari hii. Allahumma, ewe Allah, anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli, wewe ndiye ambaye tuko nawe katika safarini na pia ndiyo tuliokuacha kwa jamaa zetu tulioacha makwetu. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio unakuwa nao kiwa safarini na pia tunakuachia jamaa zetu tulioacha majumbani kwetu, utawasimamia na kuwachunga.
Allahumma, hii ndiyo ambayo dua ambayo ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua unapokuwa upo safarini. Kwa hiyo ni muhimu kuisoma mtu unapopanda chombo chochote, hata bodaboda, unatoka tu hapo ofisini, kama unatoka Zantel Park unakwenda nyumbani kwako, au unakwenda Moroko, au unakwenda wapi, basi unasoma hii dua. Unakwenda nyumbani, unatoka Amani, unakwenda wapi, unapanda jahazi. Alhamdulillah, vyombo vya baharini vya kwenda Zanzibar na Pemba, ukipanda tu chombo kikianza kutoa tu kinasoma hii dua, wanaashiria, wanakumbusha watu wasome maana yake, abiria someni hii dua, wao wanatuwekea ili kutukumbusha. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu anapokuwa yuko safarini, basi akipanda chombo chake cha usafiri, yeye mwenyewe akiwa ndo nahodha au dereva au akiwa yeye ni abiria, basi hizi dua ni kitu muhimu kuzisoma ili Allah subhanahu wa ta'ala alete nusura yake. Allah subhanahu wa ta'ala tuelezea namna gani wale mushirikina wa Maka walivyokuwa wanamfanya Allah subhanahu wa ta'ala na kunanga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waja'alu lahu juz'an, na wakamfanya Allah subhanahu wa ta'ala min ibadi, wakamfanyia katika waja wake juzu, kwamba ana sehemu, kwamba Allah ana watoto, ana hivi hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na jambo hilo, lakini kwa jeuri yao na uovu wao wakawa wao wamemfanya Allah subhanahu wa ta'ala ana sehemu katika viumbe wake. Innal insana, hakika ya mwanadamu, lakafuru mubin, ni mwenye kuwa ni kafiri wa wazi, ni mpingaji wa wazi kabisa wa kupinga maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amittakhadha mimma yakhluqu banat, katika jumla ya tabia zao mbaya wale mushirikina pale Maka, kwa sababu wao katika itikadi zao walichokuwa wanaziamini kwamba mtu kupata mtoto wa kike basi ni kitu duni kabisa na ni mtu duni kabisa. Sasa wao wakawa wanamfanya, wewe Muhammad unadai Mungu wako nini, siku na malaika au malaika ni watoto wa kike tu wa Mungu ambao hawana hadhi yote kwa mitazamo yao wao. Kwa hiyo amittakhadha, au pia wanadai kwamba Allah amefanya mimma yakhluqu, katika vile alivyoviumba banati, amefanya watoto wa kike kwamba ndo watoto wake, akajichagulia yeye watoto wa kike, wa asfakum bilbanina, na akawachagulia ninyi mwe na watoto wa kiume. Itawezekana vipi? Wanayafanya hayo kwa jeuri, yani ile kukuchukiza na kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa wao mtu kumwambia na mtoto wa kike ni fedheha kubwa kabisa. Kwa hiyo na wao wanamnasibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba malaika ni watoto wake wa kike, ili kuonesha kwamba basi hana hadhi yoyote ile, kwa sababu mtu wenyewe au huyo wa kuabudiwa wenyewe ana watoto wa kike, wakati hao ni watoto duni, viumbe duni kabisa. Wanasahau kwamba wao wamezaliwa na mama wao, wanawake wao wana dada zao, lakini wanasahau kwa dharau ambayo waliokuwa nayo kiasi kwamba imewatoa mpaka mawazo, na ndio maana ikawa wakizaa watoto wao wa kike basi wanafikia hatua ya kuwaua au kuwachimbia chini. Wa idha bushira ahaduhum, na akipewa habari mmoja wao, bima dharaba lirrahmani mathala, katika yale wanayomtolea mfano Allah, kwamba wanaomfananisha Allah kwamba Allah ana watoto wa kike, na wao wanapopewa habari mmoja wao kwamba amepata mtoto wa kike, dhalla wajuhu muswaddan, unakuwa uso wake mweusi kabisa, wa huwa kadhib, hali ya kuwa yani umekasirika kasirika kabisa, yani amebadilika hali kwa namna ambayo ya kupewa habari kwamba yeye mkewe amejifungua mtoto wa kike. Na kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika sura nyingine, yatawara min alqaumi, anajificha katika watu, anajificha katika jamii, na huku akiwa akifikiria ayumsikuhu ala huni, aendelee kuwa naye yule mtoto wa kike akiwa katika hali duni ya fedheha, ya kudharauliwa, ya kukejeliwa, au am yadusuhu fi turabi, au amzamishe katika mchanga kama ambavyo walivyokuwa wanawafanya wanawazika. Kwa hiyo anakuwa mmoja wao akipewa habari kwamba mkewe kajifungua, basi anabadilika uso, wa huwa kadhim, akiwa na hasira kabisa, akakasirika, kwa nini amekuja mtoto wa kike, hali ya kuwa Yeye na huyo mkewe na yoyote mwingine hana mamlaka yoyote ya kufanya kwamba wapate mtoto wa kike au wapate mtoto wa kiume. Vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyomalizia kule kwenye suratu Shura kule, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah yeye ndo anafanya yahabu liman yashau inatha, anampa anemtaka watoto wanawake tu wa kiume tu, au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au akamchanganyia watoto wa kike na wa kiume, waj'al liman yashau aqima, na akamfanya anayemtaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala asiweze kuwa na uwezo wa kupata mtoto. Yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao kibinadamu na kwa zile tabia zao na roho zao mbaya na ule ujinga wao waliokuwa nao, basi mtoto mama akijifungua mtoto wa kike lawama zote wanamtupia mama, hali ya kuwa yeye mama hana lolote la kufanya. Awa man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, hivi yule wanamfananishia Allah, wanampa Allah Subhanahu wa Ta'ala watoto ambao wale ambao waliokulia katika mambo ya mapambo, wa huwa fil khisami, na yeye katika mijadala ghairu mubini, si fasaha, yani kumfananisha watoto yani kwa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwa mujibu wa mazingira yale ambayo waliokuwa nayo, kwamba mama yeye ni pambo tu, mama ni mtu wa ndani tu, mama ni mtu ambaye chochote si lolote kwa wao. Kwa hiyo wao ndo wanamfananishia Allah Subhanahu wa Ta'ala namna hiyo. Hili ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Ndio anasema hapa Allah, waja'alul malaikata alladhina hum ibadur rahmani, wakawafanya malaika ambao ni waja wa Allah. Maana malaika laisu dhukuran wala inatha, si wanaume wala wanawake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anawajua. Ashahidu khalqahum, wao wakawafanya malaika kwamba ni wanawake. Ashahidu khalqahum, wameyashuhudia wao maumbile ya hao malaika. Satuktabu shahadatuhum, utaandikwa ushuhuda wao wanaotoa. Wayusaluna, na wataulizwa madai yao hayo wanayoyasema, watakuja kuulizwa na watoe vielelezo, kitu ambacho watakuja kushindwa tu. Na pia wanaendelea kudai wanapoambiwa muabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala, acheni ushirikina, wanatumia hoja ya kiakili, wanatumia hoja ya kiakili ili kujenga kuthibitisha au kuendeleza kuyafanya yale matakwa yao. Wakalu, na wamesema, lau shaa arrahmanu, lau Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu angetaka, ma abadinahum, hivi tunavyoviabudu hivi tusingeviabudu. Yani anambia Mungu ndo anapanga kila kitu, Mungu ndo anayepanga. Kwa hiyo huku kuabudu yeye, huku tunakuabudu haya masanamu ni kwa matakwa yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau yeye angetaka, si tusingeabudia haya, ma abadinahum, tusingeviabudia hivi. Yani ni ndio hoja hizi za watu waovu maalumu, hizi ndio hoja zao. Hata katika Uislamu mtu anapofanya maasi, mtu anapofanya hivi, basi anakimbilia ndio mipango ya Mungu. Sawa, ni mipango ya Mungu, lakini wewe ndio umechagua kufanya hivyo. Wewe umechagua kufanya hivyo. Hilo ambalo wewe ulichagua kulifanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha uweze kulifanya lile ambalo wewe mwenyewe umelitaka kulifanya. Lau kama wewe usingetaka kulifanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala asingekuweza kukuwafikisha. Kwa hiyo Allah amekufanya uliweze kwa sababu wewe mwenyewe. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma bayyanahu min alhuda wattaba ghaira sabili almuslimina nuwallihi ma tawalla, atakayekuwa anampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukeshabainishiwa na haki, anayejua haki, basi na akenda kinyume na maelekezo ya Waislamu, ambao Waislamu maelekezo yao ni kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume kwa ujumla kwa mafundisho yaliyokuwa sahihi, basi nuwallihi ma tawalla. Allah anasema mtu tunamuelekeza kule anakotaka yeye. Kwa hiyo Allah atakupeleka kule unachokitaka wewe kukifanya, na atakutilia natija kubwa kabisa, uone huku ndo kwenye mafanikio. Ukienda kwa washirikina unaona unapata, unafanikiwa unachokitaka, shida zako zinaenda, mambo yako yanaenda yanatiki, kwa sababu ndicho ambacho wewe ulichokitaka. Basi Allah anakuacha huko huko, alafu wanusulihi jahannam. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufikisha katika adhabu ya moto wa jahannam. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na atuepushe na mambo yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo wanatumia hoja ya kiakili kwamba Mungu huyu ndo aliyetuwezesha sisi tuyafanye haya, lau kama si yeye kutuwezesha tusingefanya haya. Kwa hiyo lau shaa arrahmanu ma abadinahum, tusingeabudu hivi tunavyoviabudu. Lakini Allah anasema wanayasema hayo, ma lahum bidhalika min ilmi, hawana juu ya jambo hilo ujuzi wowote.
Wanasema ili tu kujustify uovu wao ambao wanaoufanya. Inhum, hawakuwa wao illa yakhrusun, isipokuwa wanaogelea katika mambo yaliyokuwa ya batili. Hawakuwa wao isipokuwa ni wenye kuogelea katika mambo yaliyokuwa ya batili ambayo hayako sawa sawa. Am atainahum kitaba, au wao tumewapa kitabu min qabli, kabla ya hii Qur'ani. Fahum, kitabu ambacho kwao wao bihi, kwa kitabu hicho mustamsikuna, wanashikamana nacho, wana maandishi yoyote, wana maelekezo yoyote ya kitabu yaliyoandikwa juu ya hayo ambayo wao wanaoyasema au hayo ambayo wao wanaoyadai? Hakuna. Bal qalu, bali wanachosema inna wajadna abaana, sisi haya ndio tumeyakuta kwa wazee wetu. Habari ya mambo kuyakuta kwa wazee inabidi watu wachunge sana, sio yote ambayo tumeyakuta kwa wazee yako sawa sawa. Yapo yaliyokuwa sawa sawa, alhamdulillah, tuyaendeleze na tuwaombee kheri juu ya yale ambayo waliofanya na kutuachia, na yale ambayo hayakuwa sawa sawa tuwaombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo wao walioteleza wamefanya kwa jitihada zao, kwa juhudi zao. Kwa hiyo bal qalu, bali wao wamesema inna wajadna abaana ala umma, haya mambo si tumewakuta wazee wetu ndo wanadumu nayo, wanayafanya, hatuwezi kuyaacha. Wa inna, na hakika yetu sisi, ala atharihim, juu ya mwenendo wao, muhtaduna, tunafuata, tunaongoza, tunatekeleza muongozo wao na yale ambayo wao waliokuwa wanayafanya wazee wetu. Kwa hiyo haya sisi tumeyakuta, tumearithi kwa wazee wetu, kwa hiyo tunaendeleza yale tuliyoarithi kwa wazee wetu, hatuwezi kuyaacha. Msingi wa mambo tuliyoyakuta kwa wazee ni kuyaangalia yako sawasawa au hayako sawasawa. Kama yako sawasawa, alhamdulillah. Hii inatugusa hata sisi, hata mimi na wewe na mwingine yote, inabidi kuangalia katika yale ambayo tuliokuwa tumeyakuta kwa wazee. Yapo yaliyo sahihi na yapo ambayo hayako sahihi. Yaliyo sahihi ni kwa mujibu wa yanayoendana na Qur'ani na Sunna, na yale ambayo sio sahihi ni yale yote ambayo yaliyo nje ya mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Wakadhalika, na vile vile Allah anatuelezea hii haya wanayoyasema hawa Makuraishi wa Maka, basi ma arsalna min qablik, hatujampeleka mtume yoyote kabla yako wewe, fi qaryati, katika mji, min nadhiri, muonyaji yoyote hatujampeleka, illa qala mutrafuha, ila wale tuliowaneemesha wakawa wanasema haya unayotukataza, wajadna abaana ala umma, tumewakuta wazee wetu wakiyafanya haya, wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi katika mwenendo wao tunafuata. Kwa hiyo usitukataze haya, tumerithi kwa wazee na mababu, na wao wamerithi kwa wazee na mababu. Kurithi mambo haimaanishi yako sawa sawa. Kuwa sawa sawa katika dini yetu ni mambo ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lazima kipimo chetu cha kujua hili linafaa au hili halifai ni kuangalia yale aliyokuja kutufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ametumwa kwa kazi moja tu, amekuja kwa ajili ya kutufundisha, walaqad ba'athna fi kulli ummatin birasulin an ibudu llaha wajtanibu taghut. Tumepeleka katika kila umma, tumepeleka mtume, kazi yake kufundisha watu wamwabudu Allah na wajiepushie kuabudia vyote visivyokuwa Allah. Kwa hiyo hii ndo kazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo, kuja kutufundisha, na akapewa kitabu cha muongozo kuelekeza, kuongoza yale ambayo yeye aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi tumetakiwa tufuate muongozo huo wa kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo tutakutana nayo haya ambayo tushainukuu na tuliongelea sana wakati tunasoma suratu Shura kule, kwamba aya katika aya ya sura hii suratu Zukhruf inasema tumewapelekea kitabu ambacho kwa kitabu hicho tutakuuliza wewe na wale watu wako, tutawauliza kwa kitabu hicho. Ni mafundisho na ni ukumbusho kwako wewe, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufanyie kazi kitabu wa sunna. Hili ndio jambo la msingi kabisa. Kwa hiyo tunaweza na sisi tukawa tunaingia katika aya hizi kwa kusema tu haya mambo tumeyakuta na wazee au haya mambo tumefanya hivi. Kwa hiyo inabidi kuangalia yale ambayo tumewakuta nayo wazee wetu, yaliyokuwa sawa alhamdulillah, waliokuwa wamekosea basi hayo tunayaacha na kufuata mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi ndio wajibu wetu wa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, awalau jiitukum, qala awalau jiitukum, kasema mnaendelea kuyafuata tu hayo mlioyarithi. Awalau jiitukum biahda, hata kama nikawaletea aliyekuwa bora zaidi, mimma wajadtum alaihi abaakum, kuliko yale ambayo mlioyarithi kwa wazee wenu. Kweli mtaendelea kuyadumu na hayo ya wazee wenu? Maana yake alikuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi. Qalu, majibu yao wakasema, inna bima ursiltum bihi kafirun, yale ambayo mliotumwa kwetu sisi ni wenye kuyapinga. Yaani wale watu waliojiwa na mitume mbalimbali katika hiyo miji, kila mtume akiwaambia jamani, sisi tumekuja na bora kuliko hayo mliokutana mlioarithi hayo, majibu yao yalikuwa yanafanana kama hawa Makuraishi wa hapa Makka wanavyoyafanya. Kilichotokea, fantakamna minhum, tukawaadhibu miongoni mwao. Fandhuru, angalia, kaifa kana, vipi ilikuwa aqibatul mukadhibina, mwisho wa wakaidi, mwisho wa wapingaji, nini kilikuwa kimewakuta. Yani utaona katika kila kundi ya wale waliokuwa wanayapinga na yale waliokuwa wanafanya ukaidi, basi ikawa imewakuta balaa kubwa juu yao wao. Wa idh qala Ibrahimu liabihi, kumbuka aliposema Ibrahimu kumwambia baba yake, wa kaumihi, na watu wake. Kumbuka baba yake Ibrahimu alikuwa ndo kiongozi katika viongozi wanaoabudia yale masanamu. Ibrahimu alimwambia baba yake na watu wake wote kwamba innani bara'un mimma ta'budun, mimi ni mwenye kujitenga na vile mnavyoviabudia, siko pamoja kabisa. Hata ile siku anaenda siku ya mzimu, ile siku ya rasmi ile, yeye alikataa na kuenda na kusema kwamba mimi la saqim, mimi ni mgonjwa. Illa alladhi, ila mimi ninamwabudu yule ambaye kwamba fatarani, aliyeniumba, fa innahu, hakika ya yeye, sayahadini, ataniongoza katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Yeye nitaendelea kumtumikia na kumwabudia, lakini hayo baba na wenzako, hayo mnayoyaendea hayo, mimi siwezi kuwa mwenye kuyafanya na ni mwenye kujitenga moja kwa moja. Wajaalaha, na tukalifanya hilo alilolisema Ibrahimu hilo kumwambia baba yake, kalimatan baqiyatan fi aqibihi, ni neno lenye kusalia nyuma yake kwa watu wake, la'allahum yarjiun, ili watu waweze kufanya marejeo, ili watu waweze kuona namna gani Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam alikataa ushirikina uliokuwa unafanywa na unasimamiwa na mzee wake. Kwa hiyo ishi kitu kufanywa na mzee wako sio hoja. Hoja anachofanya mzee ni kitu sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo aqiban, mwisho wake Ibrahimu, wa fi dhurriyyati min ba'di bi an ja'ala min dhurriyyati al-anbiya was-salihina alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wakadumu na msimamo huo wa kufuata mafundisho ya mzee wao. Ndio maana Allah akasema fattabi'u millata abikum Ibrahima hanifan, fuateni mila ya baba yenu Ibrahimu. Bal matta'tu haulai wa abaahum, bali tuliwastarehesha, tuliwapa nguvu, tuliwapa hivi hawa na wazee wao, hatta jaahumul haqu wa rasulun mubin, mpaka ikawajia haki na mtume au na ujumbe wa wazi kabisa. Jaahumul haqu wa huwa da'watuka iyahum, dawa yako wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam uliokuwa umewafikishia wao ila ikhlasil ibadati la, kumtakasia ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulun mubin, ambao ni yeye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nafikiria tusimamie hapa kwa leo, simamie hapa ili tuje kuanzia madai haya ya Makuraishi wa Maka dhidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kudai kwa nini utume huu apewe yeye wasipewe watu wengine. Maana yake wasema kwamba kama Mungu basi watu wote ndio kakosa mpaka apewe yeye. Katika miji hii yetu mikubwa wapo watu wa kupewa huu utume. Maanake watu wengine ni kwa sababu tu ya anayesema ni nani ndio shida inakuwa. Akisema fulani basi jambo mara moja litatekelezwa na inaonekana ni sawa.
Lakini kwa kuwa amesema huyu, basi likaonekana labda halina nguvu na wala halipewi uzito. Kwa leo tusimamie hapa, wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna nyongeza yoyote katika haya.